Kidonge changu ni kipindi bora cha kuelimisha. Kidonge changu ni kipindi bora
Ndugu mtazamaji, unatufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Kidonge Changu. Hiki ni kipindi ambacho nimekianzisha mahususi kwa ajili ya kuifundisha au kuielimisha jamii kutokana na mambo madogo madogo ambayo jamii inayadharau, ikiamini kwamba haya mambo madogo madogo hayawezi kuleta madhara kwa baadaye. Mimi nimeona mbali sana, yani mbali zaidi, nikaona nianzishe kipindi hiki kwa lengo la kukufundisha wewe yale mambo unayoyadharau na kuyaona kwamba hayana maana au unayaona ni madogo, lakini kwa baadaye yanakuletea madhara makubwa sana ambayo the way kwamba huwezi amini. Sasa fuatilia kipindi hiki cha Kidonge Changu, utapata kujifunza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na maisha yetu haya ya kila siku tunayoyaishi. Mada ambayo ninayo ambayo naanza kukufundisha inahusu msingi wa maisha ya binadamu. Naposema msingi wa maisha ya binadamu ni tabia au mafunzo anayofundishwa mtoto, zile tabia ambazo mtoto anafundishwa wakati wa makuzi yake, kuanzia anapokuwa katika tumbo la mama, anapozaliwa na yani makuzi yote anayopitia, hatua zote za ukuaji anazozipitia, ndicho kitu ambacho naenda kukufundisha wewe. Unaweza ukaamini hiki ninachokwambia. Nataka nikupe mfano mmoja. Ukiona maisha ya mzee aliyezeeka, the way anaokota makopo au anaponda kokoto au anafanya shughuli ambazo unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini huyu mzee anafanya hizi shughuli wakati ameshazeeka. The way pima, na utakuta kuna mtu mwingine, mzee mwingine, yani the way ni mzee, lakini ukiangalia maisha yake yako flexible sana, yani the way mpaka unaona kwamba huyu mzee mbona anaishi maisha mazuri ya namna hii. Utakuja kujua kuwa yule mzee mokota makopo, mponda kokoto, the way alishindwa au hakuweza kufundishwa misingi ya maisha ya kibinadamu wakati wa makuzi yake. Na ukaangalia kwamba huyu mzee ambaye maisha yake kwa sasa yako vizuri, ukimtizama kabisa unaona kwamba huyu mzee mbona ananawiri, anapendeza. Huyo mzee alifundishwa msingi wa maisha ya kibinadamu. Utakuja, narudi nyuma kidogo, utakuja kuta kwamba kuna mtu ambaye the way ni kijana, ni mvuta bangi, madawa ya kulevya, ni kibaka, yani anafanya vitu ambavyo jamii haihitaji. The way utakuta kwamba huyo mtu alikosa mafundisho au malezi ya jinsi ya kumfundisha msingi wa maisha ya kibinadamu. So hayo mambo unaweza ukadharau ukachukulia kwamba ni ya kawaida, lakini the way ukifikiria mbali yanakuja kuleta madhara na vitu ambavyo wewe huwezi amini. Sasa nifuatilie kwa makini sana, kwa makini sana, chonde chonde, mdogo mdogo, taratibu. Kipindi hiki cha Kidonge Changu kifuatilie mno, kitakusaidia vitu vingi, nitakufundisha vitu vingi katika jamii ambavyo unakutana navyo wewe na kuvichukulia ni vya kawaida sana. Okay, narudi kwenye msingi wa maisha ya binadamu. Nimesema kwamba naanzia kukuelekeza au kukufundisha pale tu mwenzi wako au mke wako anapokuwa ni mjamzito. Wababa hapo mnisikilize kwa makini sana. Kuna kitu ambacho mnakikosea, mnakichukulia tu kawaida sana wakati wa kipindi ambacho mke wako yuko katika hali ya ujauzito.
Zingatia yafuatayo. Kwanza kabisa, hakikisha mke wako anapata furaha wakati wote. Hakikisha unakuwa karibu na mkeo wakati wote anapokuwa na ujauzito. Jitahidi sana kuongea naye au kumpa maneno ya kumfanya aendelee kuwa na furaha muda wote. Kwa nini nakwambia hivyo? Furaha ya mama ndiyo furaha ya mtoto. Ukiona unamfanya mama anakasirika kila wakati, unamsononesha mtoto aliyeko tumboni mwake. The way, naomba unisikilize kwa makini sana. Wakati wa ujauzito huwa wa baba tunajisahau sana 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 sana. Unaanza kumtukana mkeo, kupiga mkeo. Kumbuka, unapomfanyia vitendo kama hivyo, unamfanya mtoto tumboni akose raha, akose amani. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mimba inaharibika. Ya, inaharibika. Kwa sababu gani? Baba umeshindwa kutekeleza wajibu wako wakati mke wako ana ujauzito. Unapaswa kuwa naye kwa karibu sana. Hapa sasa nakukumbusha kitu kimoja kwamba wakati ambapo mkeo ni mjamzito, zingatia pia hili hapa. Maneno ya kuzungumza. Chunga sana mdomo wako, we baba wewe. Chunga sana mdomo wako. Hakika kabisa chunga. Chunga. Na hiki ni kidonge changu. Sema kidonge changu. Naposema haya, the way, nasema kwa uchungu mkubwa, kwa sababu kuna baba wengine unakuta mke ana mimba, anaongea, huyu mtoto sio wa kwangu, hiyo mimba sio ya kwangu. Unamkana mtoto akiwa tumboni. Kumbuka unachokiongea, mtoto anakisikiliza kupitia kwenye hisia za mama. Hisia za mama ndizo zinamfanya mtoto apokee kile kitu kutoka nje. Yani the way unavyomueleza kitu mama anavyokipokea ndizo hisia anazozipata mtoto. Usijue kafikiri kwamba eti mtoto akiwa tumboni hasikii. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna baba mmoja na mke wake walizaa mtoto, au niseme kwamba mwanamke alipata mimba kwa kipindi ambacho wao hawakukitarajia na hawakupangilia kwanza kwamba wakati huu tunaweza tukawa na mtoto. Lakini the way, katika hali ambayo haikusadikika, mama akanasa mimba. Baba alichokifanya alisema hii mimba tukaitoe. Tukaitoe kwa sababu mimi huyu mtoto simhitaji. Akawa na sababu zake anazohisi kwamba ni za msingi, akachukulia tu kawaida, kawaida, kawaida. Mama naye akasema kwamba hapana, hii mimba itoke. Lakini the way yule baba akaendelea kumpa mateso mama, akampa mateso kweli. Yule mama akasema kama ni hivyo basi hii mimba mimi nakwenda kuitoa kama unavyotaka wewe. Kweli yule mama akaanza harakati za kuanza kutoa ile mimba. Lakini Mungu saidia, kabla ya kutoa ile mimba akaenda kuomba ushauri kwa watu fulani fulani. Baada ya kuwa ameenda kuomba ushauri kwa watu wengine, wakamwambia wewe usithubutu kufanya hivyo. Usithubutu kabisa kufanya hivyo. Kikweli yule mama akawasikiliza kwa makini sana na hakufanya hivyo. Kilichokuja kutokea, maisha yalivyozidi kwenda, yule baba akafariki. Alipofariki akabaki mwanamke. Bahati nzuri Mungu akamsaidia, ile mimba ikazalika. Tangu tu mimba ilivyozalika, mtoto tu, yani mtoto hata ile kunyonya ziwa la mama ilikuwa ni kesi kubwa sana. Hataki, yani ilikuwa hataki chochote kile kwa mama, mpaka yani mama kaona kwamba huyu mtoto inakuwaje inakuwaje inakuwaje. Makuzi yake yote yakawa ya taabu. Hamsikilizi mama. Lakini kwa watu wengine wakiongea na mtoto wanasikiliza, lakini mama hataki, hasikilizwi kabisa kabisa. Mtoto akakuwa katika mazingira ambayo the way, yani ni mazingira ambayo hawezi kumsikiliza mama yake. Mama akimwambia, akimwita fulani njoo, the way haendi, anamwangalia tu kama vile yani mtu anaangalia kitu ambacho hakina maana. Yule mtoto aliishi katika mazingira yale. Mama akashindwa kabisa namna ambavyo anaweza akamlea, akashindwa kabisa. Hatimaye mtoto akaishi maisha ambayo anayataka yeye.
Kwa sababu alikosa malezi ya mama. Na aliyakosa kwa sababu gani? Alimchukia sana mama. Maisha yakaenda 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 yakaenda, kufika hatua sasa yule mtoto the way kwamba akawa sasa ni mlevi, akaingia kwenye mambo ya yani ambayo sio mazuri katika msingi wa maisha ya kibinadamu. Akawa ni mlevi, akafanya hiki na kile, makuzi yake yote, mpaka sasa alivyokuwa mkubwa akawa anamwambia mama, ipo siku mama nitakuua, ipo siku mama nitakuua. Akishalewa na barabara nzima naimba, mama nitamuua leo, mama nitamuua leo. Na ole wake afike nyumbani akute mama amefunga mlango, atapita na mlango ndani, anaingia ndani. Mama alisononeka sana, alipata shida, akatembea kwa waganga wa kienyeji, akaenda sijui wapi, akaenda sijui wapi, kote alikokwenda hakupata msaada wa aina yoyote. Mungu akamsaidia, akapata wazo, labda nende labda kumtafuta mchungaji kanisani, anaweza kuniombea au anaweza kunishauri chochote. Alipofika kwa yule mchungaji bwana, akamwambia kitu kimoja. Akasema, hebu naomba unipe historia kwanza ya maisha yako wewe na huyo mtoto wako. Kama vile Mungu naye kamuonyesha hivyo. Ndio akaanza kumpa historia, akampa picha yote, akasema, we mama, hakuna dawa nyingine tofauti na kuomba msamaha mwanao. Kamuombe msamaha mwanao. Vinginevyo hata nikisema nakuombea hakuna chochote. Kamuombe msamaha, ulimkosea. Kwa nini nitakutoa hiyo mimba? Kamuombe msamaha. Mama akafikiria, nitaanza vipi kumwomba msamaha? Wakati kabisa najua kabisa kwamba yani the way akifika nyumbani kwanza hataki hata kuniona. Hataki, yani akiniona natamani hata anijeruhi, yani anichane chane sijui kama nini. Basi lakini ile mama akasikiza yale maneno. Akafika nyumbani usiku akamsubiri. Yule mwanae amekuja na nyimbo nyimbo zake na mambo mambo yake, ashakuwa mkubwa hapo. Ashakuwa mkubwa kabisa, ameshakuwa. Anafika pale, anasukuma mlango, mlango uko wazi. Anaingia. Cha kwanza anamuona mama amekaa sebuleni. Mama akamuita kwa jina lake fulani. Akageuka. Akamwangalia, we mama, hebu achana na mimi, nitakulamba makofi wewe. Usiku huu ni hebu niache. Yule mama akashuka chini, akapiga magoti, akasema, mwanangu, naomba unisamehe. Haya yote unayoyapata ni kwa ajili yangu mimi. Tafadhali nisamehe mwanangu. Nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu. Alilia machozi yule mama. Alilia machozi mazito sana. Yule mtoto wake baada ya kumuona mama ameshuka chini, ile neno naomba unisamehe, yule mtoto alitokwa na machozi. Ghafla pombe zikamwacha. Akashuka chini pole pole mpaka akapiga magoti. Akasema, mama, nimekusamehe. Na pombe hapo zikamwisha. Na kuanzia hapo akawa ni mtoto mzuri. Lakini misingi au msingi wa maisha, malezi, tabia ambazo atakiwa afundishwe na mama hakuzipata. Bado itamgharimu sana, atapata shida, atapata madhara makubwa sana katika maisha yake ya baadaye. Kwa sababu vitu vingi, hatua nyingi sana za kitabia ambazo hakufundishwa. Sasa wa baba pia hata wa mama, mnapokuwa mama anapokuwa ni mjamzito, embu mujaribu kuwa makini sana juu ya hiyo mimba. Kwa nini baba usimnenee maneno mazuri? Mwanangu zaliwa, Mungu akubariki, barikiwa mwanangu. Na yani the way unaanza kumnenea baraka. Unamnenea baraka mwanao. Unanenea baraka mwanao. Anajisikia furaha, yani anaishi kwa raha. Yani the way hata yeye mwenyewe anakuwa anasema kwamba mbona nimechelewa huku, nimechelewa kuingia duniani. Kwa sababu muda wote mama ni raha, ni furaha. Unaona? Kwa hiyo kilichomtokea yule mama, nataka wewe kisikutokee. Kama wewe baba unanisikiliza, sema hiki ni kidonge changu. Maana kuna baba wengine kuongea na wake zao wakiwa ni wajawazito, ili kwamba mtoto ndani awe na amani, awe na furaha, hawawezi. Akiamka tu anatembea, akirudi tu mambo yake, lakini hawezi hata kumsalimia yule mtoto ambaye yuko tumboni mwa mke wake, hawezi kumsalimia. Ama msalimie bwana, mwanangu, hebu Mungu akubariki bwana. Unasemaje? The way Sasa anajisikia, anafarijika, anajisikia vizuri. Anajisikia vizuri. Lakini usipofanya hivyo, the way hawezi kusikia raha wala amani hata kidogo. Unapaswa kuwa karibu na mama mjamzito kwa ajili ya kumpa raha, furaha na mambo kadha wa kadha. Usimkarahishe, mfurahishe. Vyovyote vile alivyo, mfurahishe. Japo kuna baba wengine wanakuwa ni wakali, lakini the way nenda naye hivyo. Kilichoko tumboni mwake ni mtoto wako, atakusaidia baadaye. Usije ukasema kwamba sio mwanangu, anasikia, atakuja kukukana huko mbele ya maisha huko. Wakati mwingine wazee wengine wanapata shida mtaani kwa sababu waliwakana watoto wao tangu bado wako kwenye tumbo za mama zao, waliwakana. Huyu sio mwanangu mimi. Halafu nakuja kuzaliwa picha ya baba. Sijui tutasemaje baadaye. Okay, hapo nimetoka, nimehama. Nakuja hapa tena. Baada ya mimba kuzalika sasa, kimbembe kingine kwenye jina. Haya, amezaliwa mtoto. Eti kisa tu amezaliwa katika hali ya shida shida, umasikini masikini, sijui nini nini nini, unampa jina Tabu. Tabu. Mtoto wako umekaa naye miezi 9 tumboni, unamuita Tabu. Shida, matatizo, lawama, huzuni. No, kwa nini? Hebu tutoke huko. Tutoke huko nyuma, tuje hapa. Mtoto umekaa naye miezi 9. Baba umejitahidi kumpa furaha zote mama kipindi cha ujauzito. Wakati mwingine unaahirisha na shughuli zako zingine, unakaa na mama. Amezaliwa, unamwita mtoto Tabu. Unafikiria nini? Maisha ya yule mtoto. Kumbuka jina. Jina. Ukimwita mtoto Tabu, jina, yani lazima zile tabia za kitabu tabu zimwandame mtoto. Wakati mwingine zitamwandama mtoto, we haupo. Kwa sababu mtoto anapokuwa amekua, waga kwa kizazi hiki tulicho nacho, mtoto akishafikisha miaka kadhaa anasema naenda kutafuta maisha yangu. Sasa ni tabu huko, ni tabu kweli kweli. Shida ni shida kweli kweli, matatizo ni matatizo kweli kweli, ni huzuni. Yaani yeye ni mtu wa kuhuzunika kila siku tu, hasara kwenye biashara zake, shughuli zake, ni mtu wa kuhuzunika kila wakati. Kwa nini usimtafutie jina zuri? Grad, Geoffrey, unampa majina mazuri basi. Jina lenyewe kwanza linampa.